Ndugu yangu, Bwana Yesu asifiwe zaidi. Leo hii nimepata neema kukuletea neno la Mungu. Neno la Mungu ni neema kwako. Unapopokea neno la Mungu, hiyo ndio neema. Jina la Bwana libarikiwe. Usifurahie tu kutajirika, usifurahie kusoma, usifurahie kwamba uwe mheshimiwa katika ulimwengu huu, lakini unaposoma neno la Mungu na unapotekeleza neno la Mungu, hiyo ndiyo neema. Na nimekuletea neema katika kifungo cha Yakobo sura yake ya kwanza na vesi yake ya 15. Hapo kuna maneno mengi ambayo Yakobo anatueleza, lakini nakuletea somo HASARA YA DHAMBI. HASARA YA DHAMBI. Dhambi ni kama wingu ya usiku. Hakuna mwanadamu anapenda aanze kutembea usiku au kulala usiku, na ndio maana tunawekea nini? Tunawekewa taa sababu ituletee mwangaza. Vile vile dhambi ni kama damu inayotiririka, inayomwangika mbele za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na hakuna mwanadamu mwenye anapenda aanze kuona damu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika somo hili kuna mambo mane ambayo nimekuletea yanaweza yakakusaidia. Acha tuone fafanuzi ya somo letu. Hasara ni nini? Hasara ni maangamizi. Hasara ni uharibifu. Chochote ambacho unachokifanya kiendelee, basi hiyo ni maangamizi au ni uharibifu. Tuchukue mfano wa wafanyabiashara. Unapofanya biashara na biashara yako iendeke au iendelee, inaingiza nini? Inaingiza maangamizi, inaingiza uharibifu. Hiyo ndiyo hasara. Na katika maisha ya mwanadamu unaweza ukaingiza maangamizi na unaweza kuingiza hasara katika kuishi kwako. Vile vile hata tuone dhambi ni nini. Dhambi inaonekana wakati Mungu anapotuwekea kanuni. Dhambi inaonekana wakati Mungu anatuwekea sheria. Dhambi inaonekana wakati Mungu anatuwekea amri. Jina la Bwana libarikiwe. Na unapovunja kanuni za Mungu, na unapovunja sheria za Mungu, na unapovunja amri za Mungu, dhambi inaonekana. Kwa hiyo dhambi ni kosa la kuvunja amri, za kuvunja kanuni, za kuvunja sheria za Mungu kwa kutenda maovu. Wakati wewe unapotenda maovu, basi wewe unavunja amri za Mungu, unavunja sheria ya Mungu, unavunja kanuni za Mungu, unakuwa mtenda dhambi mbele za Mungu. Na unapokuwa mtenda dhambi mbele za Mungu, wewe unaingiza hasara katika kuishi kwako. Biblia inasema nini wakati tunaposoma Yakobo 1:15? Biblia inasema tamaa huchukua mimba, huzaa dhambi. Dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti au kifo. Kwa hiyo wakati wewe unapofanya makosa, unapofanya mabaya, unapofanya dhambi, wewe unachukua mimba. Usizani tu mwanamke anapokea mimba wakati anapokutana na mwanaume. Kuna mimba zingine ambazo watu wanatembea, watu wanaishi, watu wanafanya shughuli zao, kumbe wana mimba mbele za Mungu. Na hizo mimba zinaleta madhara, zinaleta kifo. Jina la Bwana libarikiwe. Na kitu ambacho kinaleta kifo, kinaleta mauti ni kitu ambacho kinaangamiza mwanadamu. Vile vile kuna chakula au chakula chochote ambacho akilete afya kwa mtu au kwa mwanadamu, si chakula, ni sumu. Na sumu inaleta maangamizi kwa mwanadamu. Sumu inaleta kifo au mauti kwa mwanadamu. Na vile vile kuna sumu ambazo zinatengenezwa kwa makampuni. Kuna sumu ambazo zinatengenezwa na wanadamu ili kuangamiza wanadamu wenzao. Jina la Bwana libarikiwe. Vile vile kuna sumu ambazo zinatokana na majani. Ukikula majani tu unaweza ukafariki. Kuna miti mingine ambayo unatumia tu wewe unafariki.
Kuna wanyama wengine ukitumia tu wewe unafariki, au kuna wengine ukikula tu ndege wewe unafariki na kadhalika. Hiyo ni sumu kabisa, sumu. Na hizo sumu tunakimbia sana. Unaposikia kwamba fulani iko na sumu, hauwezi kukaa na yeye, hauwezi kutembea na yeye, hauwezi kutaka kumuona, na unamuweka yeye ni adui. Jina la Bwana libarikiwe. Sababu yeye ana sumu za kampuni na ana sumu zingine ambazo zinatengenezwa kwa njia fulani. Tunakimbia hao watu, lakini tunashindwa kukimbia uovu, tunashindwa kukimbia mabaya, tunashindwa kukimbia dhambi. Na sumu ambazo zinatengenezwa kwa makampuni ya wanadamu ni sumu ambayo inaua mwanadamu, lakini haiwezi kuua nafsi ya mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Na tunakimbia kabisa, fulani kuna sumu, fulani kuna kitu ya kuangamiza, tunawakimbia. Lakini tunakosa kukimbia ubaya, tunakosa kukimbia maovu, tunakosa kukimbia dhambi. Na hizo dhambi inaangamiza mwili wa mwanadamu na inaangamiza nafsi ya mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tunashindwa kukimbia mabaya hayo. Na katika somo hili, kama vile nilivyokuambia, tunaona mambo mane. Jambo la kwanza, dhambi huleta mtengano na Mungu. Wakati dhambi inapoleta mtengano na Mungu, ina maana wewe unachukua nini? Mimba ya mtengano na Mungu. Na unapotengana na Mungu, ni nani atakutetea? Unaweza ukatengana na rais, unaweza ukatengana na mwanadamu mwenzako. Kuna watu wengine wanaweza wakaingilia na wakakutetea na munaenza safari tena upya au kukaa kwa pamoja. Sasa wewe ukifanya mtengano na Mungu, nani atakutetea? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo watu wengi wanachukua dhambi ya mtengano na Mungu, dhambi ya mtengano na Mungu. Na unapojitenga na Mungu ni mfano wa mtu anakupa sumu, ni mfano mtu anakuwekea sumu ukunwe sumu. Tuchukue kwanza mfano wa Adamu na Hawa. Watu hao kabisa walipewa neema ya Mungu, walipewa nguvu za Mungu, walipewa uwezo wa Mungu, lakini wakawekwa katika shamba la Edeni. Lakini kwa sababu hawakutekeleza kanuni za Mungu na sheria za Mungu na amri ya Mungu, walijikuta wamekula tunda. Jina la Bwana libarikiwe. Na wakati walipokula tunda, moja kwa moja wakajikuta wako uchi, na kukawa mtengano kati yao na Mungu. Na wakati kulipokuwa mtengano, ndugu yangu, laana iliingia, uharibifu uliingia, maangamizi iliingia. Maana alisema kwamba tutaanza kula kwa shida, mwanamke atazaa kwa shida, vile vile tutaanza kuishi kwa taabu, vile vile sisi hatutakuwa na kipato cha kutosha zaidi. Mambo mengi kabisa kwa sababu ya mtengano. Hiyo ni kitu ambacho kilisababisha hivyo wakati Adamu alipojitenga na Mungu, mambo mengi yalitokezea. Na mtengano unaleta dhaifu. Mtengano unaleta dhaifu. Ni mfano wa mwanamke. Mwanamke akichukua mimba anaikaka mdhaifu kabisa, mdhaifu. Si mgonjwa, na anaweza kuwa mgonjwa, lakini anaweza kuwa mdhaifu. Wengine hawezi kutumika tena kazi, wengine tena anaanza kutembea hivi polepole. Alikuwa akitembea na mwendo, lakini hatembei tena na mwendo. Wengine anabadilisha sura yake inakuwa deforme, wengine kabisa hata kusema hakuna, wengine vile vile hakuna hata kula chakula, anabadilisha kabisa kukataa chakula. Jina la Bwana libarikiwe. Inaleta udhaifu. Vile vile mtengano unaweza kuleta mapungufu. Kuna wengine utakuta damu inakauka, maji yanakauka, hata sijue kufanya kazi kabisa, hana tena nguvu, hana tena nguvu. Hata kufika kwa kuzaa wengine anashindwa mpaka anafikia kupasuliwa, kwa sababu kuna udhaifu na kuna mapungufu. Ndivyo ilivyo.
Hauwezi kumwona Mungu wakati kunapokuwa mtengano wewe na Mungu. Hauwezi kumwona Mungu wala hauwezi kumtambua Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na huduma yoyote ile ambayo unaweza kuitenda, furaha ya huduma umuone Mungu, furaha ya huduma umtambue Mungu, ujue hiki ambacho mimi nakifanya kabisa, Mungu anatendeka katika huduma yangu. Tunaposoma waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya 3 na vesi yake ya 6, tuchukue mfano wa Musa. Musa aliinuliwa na Mungu kwenda kuchukua wana wa Israeli, na akaambiliwa kwamba awapeleke wapi? Kanaani. Na Musa kukataa, endapo alikuwa na kigugumizi, endapo hakujulikana na wana wa Israeli huko Misri, lakini alienda. Na wakati alipoenda, anapokuwa na wana wa Israeli, alimuuliza Mungu, Mungu, umenipa kibali ili mimi nitoe wana wa Israeli niwapeleke Kanaani. Sasa Mungu, mimi sijakuona wala kukutambua. Ni vizuri nikuone, ni vizuri nikutambue. Baadhi ya watu wengi kabisa wanafanya huduma na wao wako na mtengano na Mungu, wanabeba mimba ya mtengano na wanafanya huduma. Wapo, ujue kwamba wewe unayejitenga na Mungu unaingiza madhara katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni jambo letu la kwanza. Jambo la pili, Mungu hubadilisha ahadi zake. Mungu yeye anaweza akabadilisha ahadi zake. Mungu anaweza kukuahidia kwamba anaweza kutumika na wewe, tena Mungu anaweza akakukataa kutumika na wewe. Mungu abadilike katika kutenda ubaya ili awe mbaya. Mungu abadilike katika kutenda uovu ili awe mwovu. Mungu hajabadilika katika kutenda dhambi ili awe mtenda dhambi. Mungu yeye ni mtakatifu. Biblia inasema kwamba yeye ni mtakatifu. Katika Isaya 57 na vesi yake ya 15 inasema kwamba Mungu anakaa juu. Yeye ni mtakatifu wa watakatifu. Yeye hawezi kukaa na mtu anayetenda dhambi, na yule anayetenda dhambi hawezi kufufuliwa na Mungu, hawezi kukaa na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu yeye ni mtakatifu kabisa kabisa, lakini anaweza akabadilisha ahadi zake. Ulikuwa mwana wa Mungu, ulikuwa mtoto wa Mungu, hauwezi tena kuwa mwana wa Mungu au mtoto wa Mungu. Ulikuwa mteule wa Mungu, ulikuwa mpendwa wa Mungu, na wewe hauwezi kuwa tena mteule wa Mungu au mpendwa wa Mungu. Ulikuwa ukiandikwa katika kitabu cha uzima, tena Mungu anaweza akabadilisha akafuta katika kitabu cha uzima. Sababu ya nini? Sababu unachukua mimba ya madhara. Jina la Bwana libarikiwe. Tuchukue mfano katika Kutoka 33 na vesi yake ya 33 hadi 32, Kutoka 32 vesi yake ya 32 hadi 33. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati wana wa Israeli walipomtendea Mungu makosa, walipomtendea Mungu maovu, walipomtendea Mungu zambi, Mungu akaidia kwamba aangamize wana wa Israeli na amwinue Musa. Musa akatetea wana wa Israeli, akasema hapana, kuliko kuangamiza basi uniangamize mimi Musa. Wito wa Mungu au sauti ya Mungu ikasema namna gani? Musa, mimi siwezi kufuta, mimi kabisa siwezi kukufuta wewe. Nitafuta yule aliyenitendea dhambi, nitamuondoa yule aliyenitendea dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu anaweza kabadilisha ahadi zake kwako ikiwa kwamba wewe una mimba ya madhara. Jina la Bwana libarikiwe. Tuchukue mfano wa kuhani Eli. Kuhani Eli alikuwa mtu miongoni mwa wana wa Israeli kama watu wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Kuhani Eli alikuwa nani? Lakini alichaguliwa na Mungu kuwa kuhani katika wana wa Israeli. Vile vile Mungu alimpa madhabahu. Unapopewa madhabahu, si unapewa chakula au unapewa posho. Katika Wakorinto wa kwanza sura yake ya 9 na vesi yake ya 13 hadi 14. Mtu anayepanda kwenye madhabahu, mtu anayehudumu kwenye madhabahu anastahili kula kwenye madhabahu. Mtu anayepanda kwenye hekalu lazima afanye nini? Afanye kupewa matunda ya hekalu. Jina la Bwana libarikiwe. Vile vile kufukiza uvumba, akapewa huduma ya kufukiza uvumba, kuleta harufu mzuri kwa wana wa Israeli, alete maadili mazuri, mwenendo mzuri kwa wana wa Israeli. Katika Wakorinto wa pili sura yake ya 2 na vesi yake ya 14. Hiyo ilikuwa huduma ya kuhani Eli. Vile vile kuvaa naivera, kuvaa naivera, yaani utu upya, alete utu upya kwa wana wa Israeli katika Kolosai sura yake ya 3 na vesi yake ya 10. Vile vile hata Wakorinto wa pili sura yake ya 5 na vesi yake ya 17, Paulo anasema kwamba mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo anakuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo alipewa majukumu ya kubadilisha wana wa Israeli katika mwenendo na tabia. Lakini sasa yeye aliyepewa huduma ya naivera, kuvaa naivera, yeye aliyepewa huduma ya uvumba, yeye aliyepewa huduma ya madhabahu, yeye aliyekuwa kuhani, lakini Mungu alibadilisha. Alisema kwamba wewe tena hutakuwa kuhani, wala watoto wako hawatakuwa nini? Makuhani, wala ukoo wako hautakuwa nini? Makuhani, kwa sababu alionekana ana mimba ya madhara. Jina la Bwana libarikiwe. Hata tunasoma katika Mathayo 25 na vesi yake ya 12. Unaweza ukafanya huduma, utafanya huduma, yawezekana wewe uko na mimba ya nini? Ya madhara. Jina la Bwana libarikiwe. Na endapo kwamba unafanya huduma, kumbe mbele za Mungu, Mungu anakuona wewe una mimba ya madhara, na siku moja atasema kwamba mimi sikujui. Ndio maana Paulo alisema katika Wakorinto wa kwanza sura yake ya 9 na vesi yake ya 26 27, mimi napiga ngumi iliyo sawasawa, mimi napiga kabisa ngumi iliyo sawasawa na utesa mwili wangu kabisa kikamilifu, ili nisije nikakataliwa wenzangu waingie. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Paulo alikuwa akipiga ngumi ili Mungu asije akabadilisha ahadi zake kwa Paulo. Baadhi ya watu wengi kabisa Mungu atabadilisha ahadi sababu wana mimba ya madhara. Watu wengi wanahubiri vizuri, watu wengi wanafundisha vizuri, watu wengi wanaomba vizuri, watu wengi kabisa wanasaidia watu vizuri, lakini kumbe wana madhara ya mimba. Nao watu Mungu atabadilisha ahadi zake. Na hiyo ndiyo sehemu yetu ya kwanza katika somo hili, madhara ya dhambi. Na Mungu atubariki. Amen.